Mama! Njoo.
Sasa
Mama, unavyojua mwa sipendi kupika tangu zamani. Nikiwa peke yangu, chai ya rangi na mkate unitosha.
tabia gani hizi mwanawe? Unaishi mvulana? Nilikuwa zamani kufikiria uwezo. Msichana kisha kubalehe ilikuwa hana amani. Shinikizo moja kwa moja hadi aoe. Sikusoma kwa kuwa sijui wa masomo. Sikupata kunishika mkono na kunipa chochote ya shule.
Hai, ungekataa.
Ukatae uende wapi?
Matonge tunakataa tu.
Sasa hiyo tongo yako ndio nini?
Msichana anayeishi napenda mambo kama mvulana.
Kazi ipo mwanangu.
Ni wakati wetu.
Wajidanganya mchana ni moshi, ila sasa wewe umekwenda na wakati.
Tena umeanza tena.
Wala siachi. Hivyo navyopika vizuri namna hii. Kazi unalea mtoto. Hata hizo chai zinakusumbua nyumbani.
Mama, ndoa zenyewe mimi naziogopa.
Unaziogopa hivi na zimekuwepo toka enzi za mababu zetu. Mbona wenzako hawaziogopi? Wenzako sasa wana nyumba zao.
Wewe mchele kama mchele mama.
Ndio leo huo mchele uonekana wakati wa jicho.
Angalia mama. Madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako haya. Ndoa imetia doa maisha yako na kukuletea msongo wa mawazo wa kupigwa na hata malipo na baba. Sasa mimi ndio nataka uhuru wangu. Sasa shida nimepigwa kichapo cha umbwa mara kwa mara mpaka alipogonjwa moyo. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma, ukapigwa, ukapigwa mpaka ukapasuka?
Sikiliza haki. Si ndoa zote zilizotumbukia nyongo. Kama yangu imeingia nuksi, haimaanishi yako pia itaingia. Kama unasikitikia Neema, haimaanishi zote zinasikitisha. Pengine changamoto zetu zingekuwa funzo kwako, zikafanya uepuke mitego yetu.
Mama, mitego haifanani, yako si sawa na yangu.
Ndio maana tumekusomesha ili utumie maarifa haya kuendesha maisha yako.
Shuleni hakuzi kungaza ndoa. Ndoa ni mtihani mkubwa kabisa.
Ni kama una hofu
Leo mchele kama mchele mama. Tazama safari ya maisha ya Neema. Alikuwa hodari asiyeshindika darasani, lakini tazama maisha ya ndoa ilivyomyumbisha. Si yule Neema kujiamini kwa dhati, siye tena
ya dadako yaache tena, mumewe anajuana vizuri.
katika harakati zile.
Maji amekuwa amewavuta shingo, basi wameshinda kuishi pamoja. Ndoa ni bembea, upo wakati utakuwa juu na upo wakati utakatika na kukwama. Haya ndio maisha ya sasa, yanapanda shuka ndio, lakini panda shuka hizo ndizo hutufanya kuridhika tunapozishinda. Maisha yamekuwaje bila hali kubadilika?
Yangechusha.
Umeelewa sasa?
Lakini mama, mengine huweza kunyonya afya yako na kuanza chetupu kama Neema.
Tatizo lako wewe ni kuniona mimi na dadako kama ni sisi ndo mwanzo na mwisho yote wa ndoa. Wala hatuna matatizo makubwa unavyofikiri.
Au hata kuwaona wenzao kung'aa kwa kila wakati. Muhimu ni kula kwa amani.
Dondosha kwa akili wa mtu.
Sicheze na akili zangu. Eh? Ningesoma zaidi, ningekuwa akili nzuri zaidi. Hakuna yeyote angenishinda tena.
Lakini si kama watu wa dina vile.
Watu walikuwa wana nini? Elimu tu,
Elimu ni muhimu mama.
hekima pia nao hao watoto wanayo.
Ndiyo nidhamu wanao japokuwa shule haikuwaifikia.
Mungu hakupi yote. Akikupa hiki atakunyima kile, akikupa yote atakushinda.
Unajua zamani walikuwa maskini kweli. Hawako watu wa kutaja au kupigwa mfano, na kama angekupigiwa ilikuwa kwa kuwabeza tu.
Kukosa kwa namna yote ni umaskini. Mtu huwa maskini wa chochote asichokuwa nacho.
Sisi tulikosa nini?
Tulikosa mengi. Mwanzo sisi wazazi wenu tulichukua muda kabla ya kuzaliwa watoto. Watu wakatuona maskini wa watoto, maskini wa kizazi, wakatulaumu na kutusema bila simiti, bila simiti. Tulipofarijika kutaka neema, nani mtafuata? Wakatuona maskini wa milele, maskini wa kushika mkono kueleza. Baba yako alipofutwa kazi, wakatubandika maskini mapenzi. Ati wewe jina alikutenga, lakini kwa kudra za Mungu jahazi alikuzama.
Baba naye kushangaa alipata kwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu hodari wakati wake.
Wala
Watoto wakipita naye alipata zawadi kutoka kwa serikali na wazazi.
sasa mnakunywa mlevi na kwa marumaruka zako.
Kilevi, kilevi mwanangu. Gongo liliyamega maadili yake kimya kimya na taratibu. Uwajibikaji ukawa umemponyoka kama sabuni ya kuvunjiki na kumwacha na kisomo chake tu. Moyo wa walimu ukawa haupigi ndani yake.
Kwani kwanza zingemsaidia kujirekebisha.
Siku zile ilikuwa hakuna zinaitwa
Hakuna hakuna nini? Mama na Zakaria, hakuna kitu cha kumsaidia mtu kujirekebisha.
ndivyo.
Maskini baba.
Watu walifikiri ameisha, lakini hawakujua kumbe kuna fanaka inatokea kwingine.
Wanasema mlango mmoja ukifungwa, macho huona mengine mengi ambayo awali hakuwa anayaona.
Ndivyo ilivyo.